Baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kunipola. Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kuni. Shuka kidogo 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 mama, panda kidogo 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 mama, shuka kidogo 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 mama, panda kidogo kidogo. Ndo maana
Unakomesha wengi bebe la kuchuma, kushoto njoo kulia ukiyumba yumba.
ngoma ya ndo maana ngoma ya
Unakomesha wengi bebe la kuchuma, kushoto njoo kulia ukiyumba yumba.
Katika katika
Salima, kuwa wazima,
katika katika katika
katika Salima,
katika Hizo siri za ndani tusizitoage nje, nataka shoga zako waje wa
kuwa wazima.
Hey Nora, unataka kufanya nini? Hey Nora, unataka kufanya nini? Una kichaa wewe? Unataka kujua kwa ajili ya yule mpumbavu asiyejielewa?
Siwezi kuishi bila yeye.
Yaani wewe mjinga, elimu yote niliyokugharamikia, unataka kupoteza ndoto zako kisa yule mpumbavu mmoja ambaye ananuka ziki? Kweli?
Auntie, I can do anything without Chris. Nampenda. Na bora nife, mimi siwezi kuishi bila Chris, auntie. Niache.
Nora, anti yangu, usifanye hivyo, kwani machungu unayopitia wewe hata mimi nilishawahi kupitia. Najua elimu uliyokuwa nayo si chochote inapokuja swala la mapenzi. Mimi nilikuwa naomba upumzike, nitafute utatuzi wa tatizo lako.
Auntie, kwani mimi na kasoro gani?
Hapana.
Sasa kwa nini Chris anachiti? Kwa nini anachiti?
Anti yangu, una kasoro yoyote? Wewe ni mrembo sana.
Sasa auntie, kwa nini Chris anachiti? Kwa nimefanya makosa kupenda sana.
Hapana mwanangu, hujakosea. Sema nini? Mimi naomba upumzike. Utapoamka nitakupa majibu yote ya maswali yako. Sawa mwanangu?
Yeah.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Hakika moyo wangu unabadilisha mapigo. Hakika mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio. Presha inapanda na kushuka naposikia jina lako likitajwa. Hakika katika giza langu wewe umegeuka nuru. Hakika katika mafanikio yangu wewe umegeuka kama daraja.
Kawa, issue ni aje?
Misha zinasemaje?
Nilikuwa natoka zangu mazoezini.
Ndio.
Nikawa naelekea ghetto. Nikaona sio mbaya nikipitia hapa ili nijue mpango wa kazi umekaje.
Ni kweli. Naona hii EP imejaa malavidavi tupu.
Kama kawaida mzee wangu. Unajua kama nimezaliwa New Delhi kwa Sharukani.
Nakujua vizuri. Nahisi kuna mtoto wa mtu tunahisi tukosha zamani kwenye dunia ya mahaba.
Master, kama unavyojua mzee, la ya asali ulambe na kidole. Ukilamba na kijiko hauwezi kuenjoy.
Ni kweli mzee, maana na totozi sina la kukupinga. Vipi? Ni nani ambaye analeta masonge ya kuwachanganya warembo? Maana nimepata comment nyingi sana. Tunaenda kutengeneza pesa mzee.
Anaitwa Nyemo. Ni mtu ambaye ananifanya mimi niandike nyimbo nzuri kila siku. Ila ananifanya nijifeel like a good man kama niko paradise.
Wewe Nyemo, popote ulipo, jua kabisa umeleta hit song za kutosha. Jivunie kwa hilo.
Lakini unajua nini? Kuna tatizo meneja.
Tatizo gani hilo?
Mahusiano yangu ya mimi na Nyemo yapo katika moto mkali sana na mahaba mazito, lakini kipingamizi ni dada yake. Kama unavyojua mapenzi huwa ni ya watu wawili tu, lakini kwa sababu yule anamiliki yeye na yeye ndo aliyomlea, kwa hiyo anakuwa kipingamizi katikati ya mapenzi yetu. Hahitaji kabisa niwe na mdogo wake.
Sikia, hilo sio tatizo. Sisi ni boni hia hia, imeisha hiyo.
Una maana gani kusema hivyo mkubwa?
Wewe umesema shida ni dadake, basi tuuliza ndonga.
Sawa mzee wa mapigo na mwendo, sijai kukupinga. Haunaga kazi mbaya.
Okay. Jiandae kesho. Kesho tuna interview.
Basi haina tatizo. Acha mimi niingie ghetto nikapange kodi kwa ajili ya kesho.
Basi haina shida.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio kila siku mimi tu.
Hey, unajua nini? Naishiwa sana nguvu.
Your body sweet baby like a Coca-Cola.
Unaponigusa nahisi aisee.
Ichunge sana wanga sije kunipola.
Sijui kwa nini.
Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kuni. Shuka kidogo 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 mama, panda kidogo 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 mama, shuka kidogo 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 mama, panda kidogo kidogo.
Unajua maneno yako yanaumiza moyo wangu.
Ndo maana
Unakomesha wengi bebe la kuchuma,
Are you serious?
ngoma
kushoto
Hebu niambie
yake
cho kulia
utatumia mbinu gani?
ndo maana ngoma yake
ukiyumba yumba. Unakomesha wengi bebe la kuchuma, kushoto cho kulia ukiyumba yumba.
What? Magic?
Sio
Katika katika
Salima,
katika katika
kuna nyimbo
wazima,
katika katika
nilipokuwa nakuandika nyimbo zangu na sio
katika katika hizo siri za ndani tusizitoage nje. Nataka shoga zako waje wakufunde nami nipo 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 shoka lako nipo.
Unajua nini kipenzi? Mimi hata sijielewi. Akili zangu zishasafiri kwa ajili yako. Nitafanya chochote kile kwa ajili yako.
Unajua maneno yako ni kama uchawi, unaniloga kupitia macho yako tu nikikuangalia.
Baby, taratibu. Basi usijisahau. Si unajua tupo offside.
Okay.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Hivi huyu Nyemo hajarudi mpaka muda huu, ananichukuliaje? Halo?
Halo.
Habari.
Nzuri. Amesharudi?
Hajarudi bado Shem, nadhani tu akifika nitakufahamisha.
Okay, sawa. Nimeshakutumia hiyo pesa kwenye akaunti yako.
Asante sana Shemu, yaani nashukuru sana, sijui hata nisemaje.
Usijali shemeji, mimi kwa ajili ya Nyemo naweza kufanya chochote kile. Hivyo hakikisha hauniangushi shemeji yangu, kuwa mwangalifu sana na mdogo wangu.
Usijali Shemu, mimi Nyemo nimemlea mwenyewe, kwa hiyo ananisikiliza kwa kila kitu. Nitahakikisha atakuwa mikononi mwako.
Basi sawa shemeji yangu, nakuamini sana.
Sawa Shemu.
Okay, nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Okay.
Nyemo, itabidi tuuage kabisa umaskini, maana huyu baba kashazama kwenye bahari yako ya mapenzi. Utake usitake, lazima utakuwa naye.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa, yani kila siku mimi tu.
Mpenzi. Kini, sister amepiga simu zaidi ya mara 10 na sijapokea. Ni wazi tu atakuwa amechukia. Acha niende home kipenzi.
Mimi nikajua sasa hivi tunaenda hata geto.
Geto? Kufanya nini? Si jana tu tulikuwa hapo wote. Haujamaliza tu.
Asiwe nenda, maana yule dada yako namjua alivyokuwa mieyusho. Dadako ni mkorofi sana.
Kini, usiseme hivyo. Nadhani unamjua dadangu alivyokuwa mkorofi. Acha tu niende nikamalizane naye. Sina jinsi, maana napigania hili ubalangu.
Basi sawa, nenda, tutaonana hata kesho.
Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kunipola. Your body sweet baby like a Coca-Cola.
See you baby. Take care of yourself.
Ichunge sana wanga sije kuni.
Siruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Nora binti yangu, najua unachopitia kwa sasa, najua unapitia maumivu gani. Maumivu unayopitia hata mimi niliyapitia, ila itabidi tu uyapitie ili ukomae kiakili. Chris sio mwanaume sahihi kwako. Utampata mwanaume anayekujali, anayekupenda, anayekuthamini na wewe ukampenda pia kutoka kwenye uvungu wa moyo wako. Nakupenda sana binti yangu.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa, yani kila siku mimi tu.
Yaani huyu mpuuzi mpaka sasa hivi hajarudi. Hivi ananichukuliaje? Na simu zangu hapokei.
Shikamoo Datunu.
Shikamoo Datunu. Shika na wewe ya kwako kama ni mali. Hivi wewe unanichukulia mimi ni mtoto mwenzio?
Hapana Datunu.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi mpaka muda huu na simu zangu haupokei?
Datunu, nilikuwa kwa rafiki yangu na simu yangu niweka silence, hivyo sikuweza kusikia vizuri.
Hey. Mungu wangu. Nyemo, umeanza uongo lini? Unaniongopea mimi? Rafiki yako gani huyo ambaye hataki upokee simu zangu?
Datunu, huwezi kumjua.
Ti dada, siwezi kumjua. Ha, rafiki wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Hivi Nyemo, ni mara ngapi nimekuonya kuwa na ukaribu na watoto wa kiume? Na nilikwambia hata kama una mahusiano, usiwe na mahusiano ya kimya kimya. Ni lazima uniambie mahusiano yako mimi niyajue dada yako.
Lakini Datunu, kwa sasa hivi mimi nishakuwa sio mtoto mdogo tena. Hivyo najua kibaya kipi na kizuri kipi.
Hebu kaa kimya mpuzi mmoja wewe. Eti najua kizuri na kibaya. Kama ungekuwa umeshakuwa, ungeshakuwa huko kwako. Tena usije ukarudia kauli yako hapa kwangu. Hapa kwangu utafuata kile ninachotaka mimi, sio unachotaka wewe.
Lakini Datunu,
Datunu nini? Hebu kwenda ukaoge, usinivuruge akili mimi. Kazi kwenda tu kubeba manuksi ya wanaume huko nje. Badala ukae utulie upate mwanaume wa maana, kazi kwenda tu kuokota okota wanaume. Hebu kwenda huko.
nishachoka maisha haya Datunu kufuatiliana.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu naumizwa napendwa.
Halo dokta. Anaendelea vizuri. Sema yeye yupo ndani kalala. Na mimi ndo naelekea hapo kwenda kumwangalia, lakini anaendelea vizuri. Basi sawa dokta, nikutakie jioni njema na kazi njema pia. Haya, nashukuru.
Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga sije kunipola. Your body sweet baby like a Coca-Cola. Ichunge sana wanga.
Ndio shemu. Yupo. Yupo jikoni anapika. Nadhani akitoka nitakupa simu ongee naye. Sawa shemu.
Hivi dadangu, unaongea na nani kwenye simu? Maana muda wote unatabasamu mwenyewe.
Usijali mdogo wangu, utamjua tu.
Sawa. Maana dadangu wewe, tabasamu lako hilo sio la bure. Kuna kitu.
Usijali mdogo wangu, mambo mazuri hayahitaji haraka. Ninavyokufokea sio kwamba sikupendi. Nahitaji uwe na maisha mazuri. Na sio kuwa alimradi tu nakuwa na mwanaume. Nahitaji uwe na mwanaume wa maana. Sio wanaume kukoteza huko mtaani. Watakuchezea wewe, mwisho wa siku watakuacha umevubaa.
Lakini dada, mimi najielewa. Hivyo siwezi kuwa na mwanaume katika mahusiano asiyejielewa.
Naona kabisa jamani, naona unataka kuniharibia mudi yangu. Hebu toka hapa kaandae chakula, najisikia njaa mimi.
Sawa.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana. Moyo, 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 mbona una visa wewe? Moyo, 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 mbona una visa wewe?
Nola. Nola. Nola anti yangu. Amka, nimekuletea chakula.
Anti bana, niache nilale.
Hapana, umelala muda mrefu, utaumwa.
Anti, mimi sitaki kula, sina hamu ya kula. Wewe nipe tu dawa za usingizi mimi nilale.
Hapana, mimi naomba ule. Alafu vidonge vya usingizi vitapoteza muonekano wako, urembo wako. Mimi naomba tu ungekula chakula.
Anti, mimi sio mtoto tena, acha kunidanganya danganya.
Sawa, najua kwamba wewe sio mtoto tena, ila kwangu mimi bado ni mtoto. Kumbuka mtoto kwa mzazi hakui.
Basi sawa, wewe kiache tu hapo, mimi nitakula.
Basi sawa, naomba ule.
Nitakula.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana. Moyo, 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 mbona una visa wewe?
Mzee, naona napendelea sana black. Why?
This is my flavor color. Yaani hii ndo rangi ambayo mimi nikivaa najihisi niko dunia nyingine kabisa. Lakini si zinanitoa.
Kama kawaida yako, haukosi maneno ya kujiweka sehemu salama.
Meneja, mimi nikivaa black najisikia niko huru sana, na pia naona ndo zinanipendeza zaidi.
Nitoka tafute designer. Maana mimi na wewe hatuna ukali wa kodi.
Hilo ndo la msingi sana meneja wangu, maana tukiwa na designer hata muda ambao tutakuwa tunatoka, yeye ndo atakuwa anatutengenezea mazingira, tutaenda na muda vizuri sana.
Yeah. Tena hapo tulikuwa tufanye haraka iwezekanavyo. Maana si unajua kuna EIP itakuwa isimame.
Nadhani hilo halina shaka meneja wangu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba natoa nyimbo kali na wewe unazifikisha mahali husika.
Basi sawa. Naona tusipoteze muda. Naona tungeondoka tu saizi.
Basi sawa, tungeenda tu.
Maana muda ushaenda.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa.